Wananchi wanaoishi maeneo ya mpakani mwa Tanzania na Kenya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wamelalamikia tatizo la ukosefu wa huduma ya maji, huku vyanzo vya maji vilivyopo katika maeneo ya tambarare vikipeleka maji nchi jirani ya Kenya. Kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro, Fadhila Omar na taarifa zaidi.
Wananchi wa maeneo ya ukanda wa kati na tambarare wametoa kilio hicho mbele ya naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi wakati akikagua miradi ya vyanzo vya maji katika wilaya ya Rombo.
Tuna chanzo cha maji ya Mto Marwe kwamba maji wakati wa masika yanatiririka mengi sana kwenye Mto Marwe, lakini Mto Marwe huu unaishia kwenda kunufaisha watu wa Kenya.
Na hapa naibu waziri wa maji akazungumzia changamoto hizo.
Wenzetu wa Kenya, namna ambavyo ule mradi ulijengwa miaka ile, wanaonekana wako bondeni, alafu sisi Tanzania tupo juu. Kwa hiyo vyovyote vile, jamani, maji yanapandishaga mlima, ila maji rahisi kushuka mlima kwenye bonde, si ndio? Ndio maana wale wamekuwa wakipata maji zaidi kuliko sisi ambao tuko juu. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu ametujalia maarifa. Nimeshawaagiza wahusika wa KIWOTA, mamlaka, RUWASA, wote ambao wanafanya huduma ya kufungia maji wananchi, ni lazima gharama ziangaliwe uwezo wa wananchi.
Nikiripoti kutoka Rombo, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.